Assalamu alaikum. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza hummus. Unaweza kutumia chickpeas mbichi, utaziroweka usiku kucha alafu utazichemsha. Lakini mimi leo natumia kibati, na hapo kwenye maji ambayo ya moto yalikuwa shaanza kuchemka, nimeziweka na kuzipika, kuzichemsha kiasi dakika 10. Baada ya dakika 10 nimezizimia moto. Tatoa maji kidogo ambayo yatasaidia wakati wa kusaga. Alafu utazichuja yale maji ya moto na kwa haraka utaziweka kwenye maji ya barafu ili zisiendelee kujipika na zipoe kwa haraka. Zikijipika zaidi kwenye maji ya moto zitavurugika. Baada ya hapo, kisha kuziweka kwenye maji ya barafu, utaziacha zipoe kiasi dakika 3, alafu utaanza kuzifikicha kama hivi na kutoa hayo magamba. Hayo magamba wakati wa kusaga yanakuwa yanafanya kama inakuwa kama inachenga chenga, kwa hivyo ukiyatoa magamba inakuwa very smooth hummus. Okay, baada hapo tutatoa hayo magamba kama hivyo. Unaweza kuchukua kichujio cha chai hivi ukayakusanya, alafu tutachuja haya maji na kuanza kusaga. Unaweza kutumia blender au food processor, na hii ni kitu simple kabisa. Baada hapo nimeweka na kitunguu thomu, nimetumia chembe mbili, lakini unaweza kutumia chembe moja kama upendi kitunguu thomu sana. Nimetumia na cumin powder kiasi nusu kijiko na chumvi kiasi, alafu yale maji na nitakuadvise utie kiasi kijiko kimoja tu. Kwanza mimi nimemimina tu, alafu nimeweka tahini. Tahini kama huna unaweza kutumia yogurt au hivi hivi, lakini tahini inapendeza, na nafikiri nimeonyesha kwenye channel yetu ya YouTube jinsi ya kufanya tahini. Alafu utasaga hapo na hummus iko tayari. Yangu mimi ilikuwa nyepesi sana kwa vile nilikuwa nimeweka maji mengi, lakini kwa ladha haikuwa mbaya, ilikuwa ni sawa sawa. Basi tutaitengeneza vizuri kama hivyo. Na hummus kama tunavyojua inaliwa na unaweza kufanya kebabs kama sisi tumefanya kebab na mikate ya pita. Pita bread nimeshaonyesha YouTube, lakini nitairepeat recipe hapa TikTok. Na baada hapo nimemwagilia olive oil, taweka na paprika kidogo kupata rangi na ladha, na kama utapenda kuweka parsley itapendeza sana. Asanteni sana kwa kuwa nami, nawatakia siku njema. Karibuni tena Aroma of Zanzibar.